Watabiri wa hali ya hewa wamesema joto jingi linaloshuhudiwa humu nchini litaendelea kwa siku kadhaa zijazo. Kwa mujibu wa idara ya utabiri wa hali ya hewa, mvua ya masika pia inatarajiwa kunyesha mwezi Machi mwaka huu.
Kuna joto jingi sana jijini Nairobi.
Lakini sasa hivi unaona kwa sababu nao joto limeenda juu sana bwana, lazima ninywe lita 3.
Siwezi kaa more than 10 minutes kaa sijakunywa maji. Saa zingine nasikia kaa naweza faint. Hiyo job la imewaka ni noma.
Una sweat, so lazima uconsume maji mob.
Hali hii inashuhudiwa kote nchini.
What normally happens is that when the temperatures are very high during the day, that heat is stored by the ground, whatever nature of the ground. And you may not expect the temperatures to go very low during the night. Long wave radiation is experienced during the night, and it may still be lingering on during the night, and that is why the temperatures are that high.
Mvua ya masika hata hivyo inatarajiwa kunyesha kati ya mwezi Machi na Mei.
It's likely to be either just about average or below, normal to below normal. That's the expectation for the long rains season for year 2023. Between now and the time we expect the onset of the rains, it's quite a long period. In our records, it suggests that we've not had a drought situation this long for about 40 years. Seeking alternative sources of water, even if it means ferrying water from far, buying from far, and seeking support.
Kaunti 23 zinaathirika, miongoni mwao Garissa, Lamu, Narok, Tana River, Makueni, Tharaka Nithi, Pokot Magharibi na Nyeri.